Innal fata, mtoto wa kweli, mtu hasa, man yaqulu ha ana dha, ni yule anayesema sasa nioneni mimi hapa. Laisa alfata man yaqulu kana abi, mtu si yule anayesema mnamjua babangu ndo alikuwa chifu hapa eti, mnamjua babangu ndo waziri, mnamjua babangu ndo raisi, mnamjua babangu ndo sheha, mimi babangu ndo imamu, babangu ndo mwalimu mkuu. Hakuna hicho. Wewe ni nani? Tunataka wewe, tunataka wewe ni nani? Man ant. Sasa wewe lazima uje na staili ya fadhila, sio fasila. Almar'u bikamalihi la bijamalihi, mtu huhesabiwa mtu kwa makamilifu yake yaliyokamilika katika adabu, sio kwa sababu ya uzuri wake wa sura au kimo chake au namna anavyotizama. Walmar'u biadabihi la biathwabihi, na mtu huangaliwa kwa adabu alizovuna, sio kwa mavazi aliyovaa. Leo umependezaje? Angalia nguo zilivyokuwa zimekuvaa, angalia nguo zilivyokuwa zimekufit. La, laisa almar'u biathwabihi inama almar'u biadabihi. Adabu, vaa hata harir, vaa hata dhahabu, we mwanamke vaa chochote, lakini kama huna adabu wewe ni nothing, zero ala shimal, tena sufuri inayokaa upande wa kushoto. Lakini ikiwa una adabu umekusanya yote. Anasema ikiwa huna haya mambo matatu, falzami samt, kuwa mtu wa kujilazimu kukaa kimya, kuwa na tabia ya kukaa kimya. Falzami samt, kuwa kimya. Fa inna fi samti majma'u ladab, kwa sababu katika ukimya ndo kuna mkusanyiko wa adabu zote na akhlaqi zote. Sikujuta hata siku moja kwa sababu ya kukaa kimya, lakini nimejuta sana kwa sababu ya kusema sema. An-nutqu zainun was-sukutu salama fa idha nataqta fala takun mikdhara. Ma nadimtu ala sukuti ya marra walaqad nadimtu ala alkalami mirara.